Ai, kata kata pepe, ai ai, kata pepe, zunguka kata pepe, ai ai, kata pepe. Karibu sana binti, karibu, usiogope.
Asante sana mganga.
Ah, karibu sana dada. Alafu una bahati sana, umekuja siku ambayo nina vibe la kuroga. Dada, kabla tujakwenda mbali, naona kuna mgogoro mkubwa sana ndani ya ndoa yako. Uongo kweli?
Kweli, yani we mganga, nimeamini we ni kiboko, unaona mbali kweli kweli. Kwanza tuanzie hapo hapo, kuna kijini nyumbani kwangu kinataka kunitawala, kinataka kuniibia mume wangu, kinaitwa ki mwana harusi. Hicho ni kidada tu cha kazi, nimekikaribisha mwenyewe, lakini sasa hivi naona kinaanza kunipanda kichwani.
Ah, basi nitakupa zindiko linaitwa mandonga. Hilo ni kama ngumi ya mandonga. Nitakupa, utaenda kutembea na ungo nyumbani kwako usiku. Utazunguruka mara tatu kwenye nyumba yako, halafu hilo zindiko litafungua ndoa yako vizuri kabisa, na huyo dada hataweza tena kukupanda kichwani.
Sawa mganga, nimekuelewa. Pia kuna kidada kingine cheusi kama hii miti yako iliyozunguka hapa, ni cheusi kweli kweli, kinaniibia danga langu, nacho nataka nikionyeshe cha mtema kuni.
Sawa, ila ngoja tuanze kwanza hili la nyumbani kwako, tuifungua kwanza ndoa yako. Nitakupa dawa hapa na mavumba, utapaka usoni na pia utaenda kupanda kwenye ungo, utazunguka nyumbani kwako mara tatu.
Mganga, sitadondoka kweli, maana mimi sijazoea kupanda kwenye ungo.
Usiogope dada, hii dawa nitakayokupa upake usoni itakuzuia hawezi kudondoka. Kwanza nilisahau, usiende kuzunguka usiku, mchana kweupe kabisa, wala usiogope lolote kabisa.
We mganga, usije ukafanya mimi nifumaniwe hapo nje usiku kweupe pepepe. We si utafanya mimi nifumaniwe hapo nje, watu si wataniona?
Hapana, hakuna yoyote atakaye kuona. Dawa zangu ni kali sana binti, wala usiogope. Kiti kiti pepe, ai ai, kiti pepe.
Sawa mganga, we nipe tu hizo dawa nikaanze kufanya kazi.
Sawa, ai, kiti pepe. Mke wangu Bi Khadija, kile ulichosema jana ni kweli. Yule binti ametoweka pale nyumbani kwao, hata mimi sijamuona siku hizi mbili.
Sasa we mdoe, ulikuwa unadhani mimi nadanganya? Yule binti kakimbia, analazimishwa aolewe na mzee Zumbe. Hivi ni kweli naingia akilini? Yule babu amuoe binti mdogo yule, bora hata bwana harusi. Bwana harusi unajua ni mkubwa kwa kibibi, ni mkubwa mbali tu, lakini yule binti ni mdogo, alafu analazimisha aolewe na mzee Zumbe. Hivi ni kweli kabisa?
Hapana, hiyo haingii akilini kabisa. Mzee Zumbe hawezi kumuoa kibibi hata siku moja. Lakini sasa yule binti wa watu atakuwa ametorokea wapi? Maana jana wamemtafuta kijiji kizima hawajampata. Sasa atakuwa amekwenda wapi yule binti wa watu jamani?
Yaani mimi nina wasiwasi yule binti atakuwa ameenda mjini, maana juzi juzi tu hapa alikuja hapa kwangu kuniuliza mwana harusi amefikaje mjini. Alikuwa anataka njia za kufika mjini, kwa hiyo alikuwa anatamani sana kwenda mjini. Hivyo kama katoroka hapa nyumbani haonekani hapa kijiji kizima, basi atakuwa amekwenda mjini.
Swadakta, inawezekana Bi Hadija, ila sisi hayo hayatuhusu, tukae kimya tu, tumwombee binti yetu mwana harusi aendelee kupiga mwingi huko mjini. Haya mambo mengine hayatuhusu.
Sawa mume wangu mzee Mdoe.
Ah, Mbega mzee mwenzangu, habari za siku? Huu mguu ulikuwa wa kwako, nilikuwa naelekea kwako hivi. Salama tu mzee mwenzangu, vipi habari za siku na wewe? Mie ni swalama, mie nipo vizuri kabisa. Ehe, nipe habari mzee mwenzangu. Ah, hapana, mie sina habari nyingi, ila nilileta tu kile kiasi cha pesa 500,000. Natanguliza kwanza 500,000, alafu wao ng'ombe watano nitaenda kuswaga kwa Masai, maana ng'ombe wangu mimi wapo mbali kidogo. Ah, kama ni hivyo heri mzee wangu, we nipatie tu hicho kiasi cha pesa, hizo ng'ombe tano utaleta hata siku nyingine, ila tanguliza 500,000. Yule binti yetu nitaenda kumwandaa sasa ili ajue kabisa kwamba waja kuoa. Ah, basi sahihi, twende tukakae chini pale tuhesabiane.
Mpemba, unajua mke wako leo mimi simuelewi, ametoka na nguo za kulalia hapa, hata haeleweki anaenda wapi.
Yaani yule atakuwa amevurugwa jana yule. Alex sijui nani Alex huyo atakuwa amemvuruga sana jana, maana jana alikuwa anaimba ujinga, aongea vitu havieleweki.
Yaani kweli kazi unayo hapa ndani. Yule mwanamke atakuendesha wewe baba, bora tu ufanye mpango, kama inawezekana umpe talaka unioe mimi.
Na hicho ndo kitu ambacho mie sasa hivi nakitafuta, namtafutia pumzi tu yule. Nataka nimpe taraka aondoke ili nikuoe wewe. Ndio maana nasema vitu vizuri havitaki haraka, lazima twende taratibu.
Sawa baba, maana nina hamu ya kuwa mke wako halali kabisa.
Mie nilikosea kuoa, kwa hiyo lazima nioe tena. Mbona nasikia sauti za kichawi huko nje? Mwana harusi, acha uoga, mchana wote huu nani aroge? Kweli hapa kuna mchawi anawanga mchana huu. Mimi haya mambo nayajua kwa sababu kijijini kwetu kuna wachawi kama wote. Kwa hiyo wakija kuwanga huwa nasikia sauti kama hizi. Mwana harusi kiti pepe, ai ai kiti pepe. Mpemba naye kiti pepe, ai ai kiti pepe. Yaani mpaka hapa nishamaliza kazi yangu, nimeroga mchana kweupe kabisa na hakuna mtu wa kunifanya kitu.
Ni kweli nimesikia kwa masikio yangu kabisa, huyu Husna atakuwa anaturoga.
Acha aroge, mimi siogopi kurogwa, na mimi nishawahi kwenda kwa waganga nikapewa kinga. Mtu akiniroga anakufa mwenyewe, we mwache tu ajichanganye.
Kwa hiyo huyu mwanamke kawa mchawi sasa. Tena mchawi huyu ni Promax, aroga mchana kweupe. Zumbe mzee wa hovyo, na kuona we mjalana, mzee wa hovyo babu yako, ila si Zumbe Kalabashi. Wewe Zumbe, wewe ni mzee wa hovyo, tena hiyo haipingiki. Wewe unataka kutuharibia watoto wetu wewe. Wewe mwenyewe ndo wamharibu binti yako, wamuuza kwa matajiri huko mjini, watumiwa pesa za haramu. Pesa ya halali kutoka kwangu umekataa, nishampa mbega hapa, anioza mwanawe yule kibibi.
Ai ai kiti pepe, ai ai kiti pepe.